بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب الاستثناء. وحروف الاستثناء ثمانية، وهي إلا وغير وسوى وسوى وسواء وخلا وعدا وحاشا. فالمستثنى بإلا ينصب إذا كان الكلام تاما موجبا، نحو قام القوم إلا زيدا، وخرج الناس إلا عمرا. وإن كان الكلام منفيا تاما جاز فيه البدل والنصب على الاستثناء، نحو قولك ما قام القوم إلا زيد وإلا زيدا. وإن كان الكلام ناقصا كان على حسب العوامل، نحو قولك ما قام إلا زيد، وما ضربت إلا زيدا، وما مررت إلا بزيد. والمستثنى بغير وسوى وسوى وسواء مجرور لا غير. والمستثنى بخلا وعدا وحاشا يجوز نصبه وجره، نحو قولك قام القوم خلا زيدا وزيد، وعدا عمرا وعمر، وحاشا بكرا وبكر. Tukiendelea na somo letu la nahwu, tukieleza milango ambayo imo ndani ya kitabu chetu cha Matn al-Ajurumia. Leo tunaeleza mlango ambao unaelezea al-istithna au al-mustathna, na makusudio ya al-mustathna taarifuhu huwa al-ismu al-madhkuru ba'da illa, ni jina ambalo hutajwa baada ya illa, hutajwa baada ya illa, au ihda akhawatiha, au mmoja katika ndugu zake illa. Manake ni jina ambalo hutajwa baada ya herufi ya illa au moja katika ndugu zake, manake adawati, moja katika adati ambazo ni ndugu zake illa. Mukhalifan lima qablaha fil hukmi, jina hilo hutajwa baada ya illa au hutajwa baada ya moja katika ndugu zake illa, lakini jina hilo huwa ni lenye kupingana na kile kilichotangulia kabla ya illa katika upande wa hukmu. Na tunapozungumzia upande wa hukmu tunafahamu mfano, unapopewa mfano qama alqaumu illa zaidan, manake wamesimama watu. Qama alqaum, wamesimama watu. Illa zaidan, isipokuwa Zaidi. Kwa Zaidi ni jina ambalo limekuja baada ya illa, lakini linapingana na hukumu ambayo imetangulia nyuma. Maana yake Zaidi amevuliwa katika kitendo cha kusimama, maana yake yeye hakusimama. Qama alqaumu, wamesimama watu. Illa zaidan, isipokuwa Zaidi, yeye hajasimama. Kwa hiyo idha qala almutakallimu, anaposema mzungumzaji, qama alqaumu, wamesimama watu, faqad yutawaham au yatawahamu sami'u, huenda akadhania yule anayesikiliza ibara hii, annahum qamu jamia, kwamba watu wote wamesimama. Faidha zada, pindi atakapozidisha mzungumzaji akasema qama alqaumu illa zaidan, alima as-sami'u anna almutakallima lam yaqsud idkhal zaidin fil qiyam, hapo atafahamu yule mwenye kusikia kwamba mzungumzaji hakusudii kumuingiza Zaidi katika kisimamo, maanake yeye hakusimama. Bal ikhrajuhu, watafahamu kwamba Zaidi amevuliwa, ametolewa katika ile hukumu ya kusimama. Kwa hiyo tunaona kwamba almustathna huwa alismu almadhkuru, ni jina ambalo limetajwa Baada illa, baada ya illa. Qama alqaumu illa, ndo ikatajwa Zaidi, au aje moja katika ndugu zake illa, na awe ni mukhalifan lima qablaha fil hukm, anapingana na kile kilichotangulia kabla katika ile hukumu ambayo imepita kwa ile ibara ambayo imetangulizwa nyuma. Taqulu fi i'rabihi qama fi'lu madin, alqawmu fa'ilun marfu'un wa huwa mustathna minhu. Kwa hiyo alqawm ni mustathna minhu, illa harfu istithna, zaidan mustathna mansubun wa huwa mukhalifun lima qabla illa, manake mukhalifun lima qabla illa fil hukmi. Kwa hiyo kuna vitu vitatu, kuna mustathna minhu, kisha kuna harfu istithna, kisha kuna mustathna. Manake kuna herufi ambayo inaitwa ni herufi yenye kuvua ambayo ni illa, kisha kuna hukmu ambayo imetangulia ambayo tunaita mustathna minhu, mustathna minhu, kisha kuna mustathna, maanake kile ambacho kimevuliwa katika hukmu. Liannana hakamna ala alqaumi bilqiyam, kwa sababu tumehukumu watu wote wamesimama. Wa ala Zaidin biadami alqiyam, kisha tukahukumu kwa Zaidi kwamba Zaidi yeye hakusimama. Kwa hiyo wayatadhihu mimma sabaqa, tunapata kufahamu kutokana na utangulizi huu mfupi anna alistithnaa yashtamilu ala thalathati arkani, kwamba istithnaa imekusanya na kubeba nguzo kuu tatu. Alawalu almustathna minhu, nguzo ya kwanza ni mustathna minhu. Nini maana mustathna minhu? Huwa alismu almadhkuru qabla illa, ni jina ambalo hutajwa kabla ya illa. Yu'rabu ala hasab mawqi'ihi fi aljumla, manake huirabiwa jina hilo kwa vile ambavyo limekuja katika jumla. Manake kama limekuja katika sehemu ya fa'il litairabiwa kwamba ni fa'il, lakini kama litakuja katika hali nyingine litairabiwa vile lilivyokuja katika ile sehemu yake katika sentesi. Kwa hiyo nguzo yetu ya kwanza ni almustathna minhu, ni kile ambacho maanake ni jina ambalo hutajwa kabla ya illa. Kisha tuna adatu listithna, hii ni arruknu thani, wa hiya illa wa ghairun wa siwa bilughatiha, manake tumesoma kwamba ni siwa na suwa wa sawa. Kwa hiyo hizi zote ni lugha. Wa khala wa ada wa hasha. Kwa hiyo hizi ndo adatu alistithna, adatu listithna. Na adatu listithna adala sahibu almutammima ala qawli almusannif. Musannif yeye ameziita ni hurufu listithna, lakini sahib almutammima yeye amezipa jina kwa lugha ambayo ni ahsan min hadha, lugha ambayo ni bora zaidi kuliko lugha hii. Kwa nini? Tutabainisha sababu. Yeye ameita ni adatu listithna, ameziita ni vyombo ambavyo vinafanya kazi ya kuvua. Lianna aladawat, kwa nini? Kwa sababu adawati tashmalu alasma, hizi adawati ambazo tunaziita ni illa na ndugu zake, adawati hizi kuna majina ndani yake na kuna al-af'al na kuna vitendo, walhuruf na pia kuna herufi. Lakini tumeona kwamba atlaqa almusannifu ala alhuruf, musannif moja kwa moja ameziita ni hurufu alistithna. Kwa hiyo itlaqu almusannif alaiha hurufan wa hiya laysat kulluha, na tunaona kwamba sio zote kwamba ni herufi hizi. Kadhalika kad yakunu fihi ishkalun ala almubtadi, kwa hiyo tunapoitwa zote ni herufi huenda akatatizika yule mwenye kuanza, mwanafunzi ambaye anaanza kujifunza. Wa ujiba bi anna almusannif qalahu Yeye musannifu rahimahullahu ta'ala ametumia lugha hii lianna alistithnaa ghaliban yaqa'u alharfu, kwa sababu istithna mara nyingi huwa ni herufi, mara nyingi huwa katika sura ya herufi. Kwa hiyo ndio maana ametumia lugha hii. Kwa hiyo tufahamu kwamba nguzo ya pili ni adatu listithna, ambayo ni illa wa ghairun wa siwa bilughatiha wa khala wa ala wa hasha. Wathalithu, na nguzo ya tatu almustathna, ni kile kinachovuliwa. Wa huwa lismu almadhkuru ba'da adati alistithna, ni lile jina ambalo hutajwa baada ya ile adat alistithna. Walahu ahkamun i'rabiyatun mukhtalifa, na mustathna ina hukmu tofauti katika hali ya irabu, bihasabi naui aladati, kwa mujibu wa ile adati itakayokuja. Manake ndo yule mustathna atakuwa anapata hukumu yake ya irabu. Wa ashara ilayha almusannif rahimahullahu ta'ala biqawlihi faqala falmustathna biilla yunsabu idha kana alkalamu tamman mujaba. Akatoa na mfano akasema, nahwu qama alqaumu illa zaidan wa kharaja an-nasu illa amran. Kisha akasema wa in kana alkalamu manfiyan tamman jaza fihi albadal wan-nasbu ala alistithna, nahwu qawlika ma qama alqaumu illa zaidun wa illa zaidan. Kisha akaendelea wa in kana alkalamu naqisa kana ala hasabi alawamil, nahwu qawlika ma qama illa zaidun wa ma darabtu illa zaidan wa ma marartu illa bizaidin. Kwa hiyo lilmustathna ba'da illa thalathatu ahkami, manake mustathna baada illa ana hukmu tatu kwa mujibu wa maelezo ya musannifu rahimahullahu ta'ala. Ahaduha, hukmu ya kwanza, wujubu nasbi, kwamba mustathna anakuwa anapata hukmu ya nasbu ya wajibu. Lakini sharti ameielezea musannifu akasema in kana alkalamu qabla illa tamman muthbatan, in kana alkalamu qabla illa tamman mujaban, yeye ametumia lugha hiyo. Kwa hiyo itakapokuwa mazungumzo kabla ya illa ni mazungumzo yaliyotimia yenye kuthibitisha, na maana ya atamu huwa ma dhukira fihi almustathna minhu, ni mazungumzo ambayo ametajwa yule mustathna minhu, imetajwa mustathna minhu. Qama alqaumu, alqaumu ndiyo mustathna minhu katika ibara yetu, kwa hiyo ametajwa ni tamun. Walmuthbat huwa alladhi lam yataqaddam alayhi nafyun, ni sentesi ambayo haikutanguliwa na nafyu, na herufi miongoni mwa herufi za nafyu, mfano ma, manake qama alqaumu illa zaidan. Kwa hiyo tunaona hapa alkalamu tamun muthbatun, maneno yetu hapa yametimia kabisa, kisha hayakutanguliwa na nafyu. Kwa hiyo katika hali hii almustathna atakuwa na haki ya wajibu ya kupata nasbu. Tutasema qama alqaumu illa zaidan wa kharaja an-nasu illa amran katika sura hiyo. Wa i'rabu zaidan au amran mustathna mansubun, ambao ni wajibu nasbi, wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahira ala akhirih. Wa athani jawazu an-nasbi au albadali, jawazu an-nasbi au albadali. Na wakati gani itajuzu? Manake hukumu yake ni kupata nasbu au badali, au iwe ni badali. Hii mustathna. Wakati gani? In kana alkalamu qabla illa tamman manfiya. In kana alkalamu, musannifu anasema manfiyan tamma, Kwa hiyo atakapokuwa mazungumzo yetu kabla ya illa ni taman, yametimia, lakini manfiyan, yametanguliwa na adati ya nafyi, yametanguliwa na nafyi. Mfano, nahwu qawlika ma qama alqaumu illa zaidun au illa zaidan. Tumeona hapo manake jawazu nasbi au albadali. Kwa hiyo zaidan ni mustathna, atakuwa ni mustathna jaizu an-nasbi. Kwa hiyo unaweza ukampa nasbu katika hali hiyo ni jaiz, ukasema ma qama alqaumu illa zaidan, illa zaidan, kwa sababu maneno yetu ni tamun kisha manfiyun, yametanguliwa na ma qama alqaumu, tunaona hapo kuna mustathna minhu. Kwa hiyo katika hali hii ni jaizu imma an-nasbu au albadal, au unaweza ukasema illa zaidun, ukampa alama hiyo, ukasema zaidun, manake itakuwa ni badalun tabi'un lilmustathna minhu, ambaye ni alqaumu. Alqaum, kwa hiyo ni badali ya qaumu. Kwa hiyo badalun tabi'un lilmustathna minhu fi i'rabihi wa huna tabi'ahu fi raf'ihi. Tumeona kwamba Zaid amechukua hukumu ya irabu ya raf'u kwa sababu ya kumfuata alqaumu. Kwa hiyo ma qama alqaumu illa zaidun. Kwa hiyo unaweza ukairabu katika sura hii ya badal au ukaifanya ni mansubun ala annahu mustathna bi illa. Wa athalithu, sura ya tatu, hukumu ya tatu ya mustathna, al-i'rabu ala hasabi al-awamili, al-i'rabu ala hasabi al-awamili. Na wakati gani unaipa irabu mustathna kwa mujibu wa ile amili inayotangulia? In kana alkalamu naqisan manfiya, itakapokuwa mazungumzo yako ni naqis tena ni manfi. Wanaqis, na makusudio ya naqis, huwa alladhi lam yudhkar fihi almustathna minhu, ni yale mazungumzo ambayo hakutajwa mustathna minhu kama ilivyo kawaida. Ma qama alqaumu au qama alqaumu, ikawa haikutajwa hii mustathna minhu ambayo ni qaumu. Kwa hiyo hii ndio tunaita naqis, ikiwa ameondolewa almustathna minhu. Wa almanfiyu huwa alladhi taqaddamahu nafyun, ni ile jumla ambayo imetanguliwa na nafi kama tulivyoeleza hapo awali. Wa mithaluhu ma qama illa zaidun, ma qama illa zaidun, i'rabuhu zaidun fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu, wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu kama ilivyo, wa alamatu raf'ihi ad-dhamma. Au wa ma darabtu illa zaidan, ma darabtu illa zaidan, unaitia katika sura hiyo, manake zaidan anakuwa ni maf'ulun bihi mansubun, maf'ulun bihi mansubun. Na wama marartu illa bizaidin, kwa hiyo bizaidin tunaona ni majrurun bilba'i wa alamatu jarrihi alkasra aldhahira ala akhirih, ala akhirih. Wa aidan walmustathna bighairi wa siwa wa suwa wa sawa'in majrurun la ghair, majrurun la ghair. Wa استعمل بمعنى إلا في الدلالة على استثناء ألفاظ. Manake matamko haya yote yametumika yakiwa na maana ya illa, yakiwa na maana ya illa. Kwa hiyo fi dilala ala istithnai alfadh, kwa ajili ya kuja kuvua kile ambacho kimetangulia nyuma. Kwa hiyo tunakuta kwamba kuna ghairun wa siwa bilughatiha wa huma ismani. Kwa hiyo ghair wa siwa na lugha zake, haya ni majina, manake haya ni majina.
Siwa, suwa, sawa pamoja na ghair, haya ni majina. Wa hukmu almustathna bighairin wa siwa, na hukmu ya mustathna manake jina ambalo huja baada ya ghair na siwa, aljarru daiman, huwa ni majrurun, huwa linapata alama ya jarri, alama ya kasra. Wa yu'rabu mudhafan ilayhi, na irabu yake itakuwa ni mudhafun ilayhi. Kwa hiyo wa hukmu ghairin wa siwa fil i'rabi ka hukmi alismi alwaqi' ba'da illa, hukmu ya jina ambalo ni ghair pamoja na siwa fi al-i'rabi ka hukmi al-ismi alwaqi' ba'da illa, huchukua yani hupata hukmu kama hukmu ya jina ambalo limekuja baada ya illa. Nahwu taqul jaa alqaumu ghaira zaidin au siwa zaidin. Kwa hiyo tumeona kwamba ghaira ni mansubun, ghaira ni mansubun. Qama alqaumu, qama alqaumu ghaira zaidin. Kwa hiyo qama alqaumu fi'lun wa fa'il, wa ghaira ismun mansubun ala alistithna, wa zaidin mudafun ilayhi majrurun, mudafun ilayhi majrurun. Kwa hiyo yajibu nasbuhuma ala alistithna. Vile vile katika siwa ni sawa na ghair. Idha kana alkalamu tamman muthbat, itakapokuwa jumla yako ni tamun kisha ni muthbat. Wa aidan yajibu nasbuhuma. Sura ya kwanza tumesema kwamba inakuwa ni yu'rabu mudhafan ilayhi kama tulivyoitia irabu, lakini sura ya pili ya ghair pamoja na siwa yajibu nasbuhuma ala alistithna, ni wajibu kuzinasibisha ala alistithna idha kana alkalamu tamman muthbata, maana yake kuzitia nasbu. Mfano qama alqaumu ghaira zaidin, mazungumzo yako yatakapokuwa katika sura ya kuthibitisha, maana yake hakuna nafi katika jumla yako. Qama alqaumu ghaira zaidin, maana yake wamesimama watu isipokuwa Zaid. Tumeona kwamba ghairi imekaa sehemu ya illa kabisa, imesimama sehemu ya illa. Kwa hiyo qama alqaumu ghaira zaidin, irabu yake ni kama irabu tuliyoitia kabla katika hizi jumla nyingine kwamba ghair ni ismun mansubun ala alistithna wa zaidin mudafun ilayhi majrurun. Wa aidan yajuzu albadalu au an-nasbu ala alistithna, hukmu ni moja kama ilivyo awali. Inafaa pia kuifanya ni badali au kuifanya iwe na nasbu kwa istithna. Idha kana alkalamu tamman manfiya, itakapokuwa mazungumzo yako ni mazungumzo ambayo yametajwa mustathna minhu ni tamun, kisha kuna adatu nafyin, nahwu ma qama alqaumu ghairu zaidin, ma qama alqaumu ghairu zaidin, hawakusimama watu isipokuwa Zaid. Na ma qama ma nafia ni nafia ma. Wa aidan kwenye ghairi yajuzu fi i'rabiha wajhan. Kwa hiyo yajuzu albadalu au an-nasbu ala alistithna idha kana alkalamu tamman manfiya, itajuzu kuifanya kuwa ni badali vile vile mustathna au kuifanya katika kuipa hali ya nasbu kwamba ni ala alistithna, lakini itakapokuwa mazungumzo yako ni tamun manfiyun. Nahu ma qama alqaumu ghairu zaidin, ghairu tumeona kwamba ghairu huwa katika hali ya badal, kwa hiyo takunu badalan min alqaumi marfu'an mithlahu. Kwa hiyo tunaona kwamba imepata rafu. Ma qama alqaumu ghairu zaidin au ghaira zaidin au ghaira zaidin au ghaira zaidin katika sura hiyo, kwa sababu yajuzu fihi madha alwajhani, yajuzu fi i'rabiha wajhani, an takuna mansuba ala alistithna au takun badalan min alqaumi marfu'an. Wa tu'rabu ala hasabi alawamil idha kana alkalamu naqisan.
Manfiya, idha kana alkalamu naqisan manfiya, huirabiwa kwa mujibu wa vile itakavyokuja katika jumla, vile vile itakapokuwa maneno ni naqis kisha yametanguliwa na nafi. Nahu ma qama ghairu zaidin, manake itakapokuwa haikutaja mustathna minhu, kwa hiyo utaitia irabu ala hasabi alawamil. Kwa ma qama ghairu zaidin, kwa hiyo ghairu atakuwa ni fa'il, atakuwa ni fa'il katika hali hii, kwa sababu alkalamu huna naqis wa manfi. Ma qama ghairu zaidin, kwa hiyo ma qama ghairu zaidin, ma nafiya, qama fi'lu madhin mabniyun ala alfathi, ghair fa'ilun marfu'un, kwa hiyo ghairu ni fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-damma wa huwa mudafun wa zaid mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasra. Wa aidan ma ra'aytu ghayra zaidin, kwa hiyo ghaira ni maf'ulun bihi mansubun wa huwa mudafun wa zaidin mudafun ilayhi majrurun. Wa ma marartu bighayri zaidin aidan kadhalika, bighayri alba'u harfu jarrin wa ghayr ismun majrurun bilba'i, ismun majrurun bilba'i. Kwa hiyo ghair min al-alfadh al-mulazima lilidhafa, ghair ni katika matamko ambayo hulazimiana na idhafa, lafdhan au taqdira, lafdhan au taqdira. Na vile vile amesema musannif rahimahullahu ta'ala kueleza al-adawat al-mutabaqiya fa biqawlihi wal-mustathna bi khala wa ada wa hasha yajuzu nasbuhu wa jarruhu, kwamba hizi inajuzu kuzinasibisha na kuzipa jarri vile vile. Nahwu qama alqaumu khala zaidan nasbun au wa zaidin, tumeona kwamba kuna jarri. Wa ada amran wa amrin wa hasha bakran wa bakrin. Kwa hiyo dhakara almusannif rahimahullahu ta'ala anna almustathna bi khala wa ada wa hasha yajuzu fihi wajhani, ametaja kwamba hizi tatu zina wajhi mbili, maana zina sura mbili ya i'rabu, zina sura mbili ya i'rabu. Ahaduhuma, sura ya kwanza, an-nasbu ala annahu maf'ulun bihi, huinasibisha kwanza kwamba ni maf'ulun bihi, wadhalika ala taqdiriha af'ala. Katika sura hiyo utakapokadiria kwamba ni kitendo hivi, manake ukivikadiria kwamba ni vitendo, manake vitamnasibisha maf'ulun bihi ambaye ni mustathna. Mithaluhu taqulu qama alqaumu khala zaidan, khala zaidan. Kwa hiyo tumeona kwamba ni imefanya kazi kwamba ni fi'li na imemnasibisha maf'ulun bihi, wa ada amran wa hasha bakran. Kwa hiyo taqulu qama alqaumu fi'lu wa fa'il, kama ilivyo khala zaidan. Khala ni fi'lun madin mabniyun ala alfathi almuqaddari wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuba, wa zaidan maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahira ala akhirih. Wa kadha yuqalu fi i'rab qama alqawmu ada amran wa qama alqawmu hasha bakra. Irabu yake itakuwa katika sura hiyo ya khala zaidan. Wathani, na wajhi ya pili, aljarru ala annahu ismun majrurun wadhalika ala taqdiriha hurufa jarri, maanake utazikadiria kwamba ni herufi za jarri, kisha mustathna utampatia hukmu ya jarri. Kwa hiyo mithaluhu qama alqaumu khala zaidin, khala zaidin wa ada amrin wa hasha bakrin. Kwa hiyo qama alqaumu fi'lu ma wa fa'il, qama fi'lun madin mabniyun ala alfath, alqaumu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. Kwa hiyo ni fi'lun wa fa'ilun. Wa khala katika hali hii ni harfu jarrin, wa zaidin ismun majrurun bi khala wa alamatu jarrihi alkasratu aldhahira.
Kwa hiyo kadhalika taqulu fi i'rabi qama alqaumu ada amrin. Kwa hiyo ada itakuwa ni harfu jarrin na amrin itakuwa ni ismun majrurun biada. Kadhalika qama alqaumu hasha bakrin, ala hadha annamati itakuwa katika sura hii, itakuwa ni katika sura hii. Na hizi ada wa khala wa hasha ni af'alun madhiya jamida la yati minha almudhari' wala al-amri, ni vitendo ambavyo ni jamid, haviji katika hali ya mudhari' wala katika hali ya amri, siku zote vinabakia katika hali ya wakati uliopita, almadhi. Naktafi bihadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.